Young Africans hapo jana wamefanya press conference na kueleza maandalizi yao kuelekea tunafahamu mchezo dhidi ya Vital'O, mchezo wa marudiano wa pili mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali Vital'O kutoka Burundi wakiwa ndio wenyeji wa mchezo na kutandikwa mabao 4-0 na Young Africans. Hivyo weekend hii pia Yanga itashuka dimbani kunako mchezo wa marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alizungumza vingi na akasema kwamba kupitia mashindano ya Kafu hatua hizi za awali kuna ujumbe wanataka kupeleka kwa wale ambao wanapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa Afrika. Wanazungumzia title contender akiwataja kama Mamelodi Sundowns, Ahly, Esperance de Tunis. Hivyo wenyewe wanatuma ujumbe ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja walituma ujumbe msimu uliopita kwa kujaza uwanja wa ugenini. Matarajio yao ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi dhidi ya Vital'O, lakini vile vile wanayo hamasa kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Goli la mama, hamasa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan msimu huu, kwa sababu tunafahamu ya kwamba imeanza katika hatua ya mwanzo. Kwa hiyo kama Yanga kwenye mahesabu yao wanaangalia namna gani watafunga magoli mengi ili waweze kupata pesa nyingi za kutosha, na pesa hizo watazigeuza kama mshahara wa wafanyakazi kwenye goli la mama peke yake tu. Ndo malengo makubwa wa Young Africans. Lengo ni kufunga magoli mengi na kuweza kupata pesa nyingi kutoka katika hamasa ya goli la mama. Na amesema kwamba Ali Shabani Kamwe kwamba wanamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hawana majeruhi katika kikosi chao, wachezaji wako fiti na wanaendelea na maandalizi ya mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Vital'O pale Benjamin Mkapa. Na anasema awaambie ndugu wanahabari tu, Ali Kamwe alisema kwamba Young Africans ni kisiwa cha ubunifu wao. Wana watu wanafikiria zaidi, wanayo project nyingine nzuri zaidi na wataiweka historia nyingine kama ilivyokuwa ile ya Pacome Days, Max Days, Muda Days na nyingine. Mechi ya Vital'O wameiacha pekee kwa kuwa ni ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ndo mengi ambayo yalizungumzwa na afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alipokutana na waandishi wa habari zaidi kuendelea kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa weekend hii dhidi ya Vital'O ambao wao wanaenda kusherehekea mchezo huo mara baada ya kumtandika mabao 4-0 katika mchezo wa awali. Hivyo wanatarajia kwenda kufanya makubwa zaidi katika huo mchezo. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu kwa yale ambayo umeweza kuyasikia, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.